Jukumu letu ni kukupelekea wewe au kukuletea habari zile kali za burudani ambazo zimetrend ndani ya Tanzania. Na leo hii ndani ya Bongo5 TV nipo na MC Pilipili. Mambo vipi?
Bwana poa poa mzee.
Bwana, kwanza heri ya mwaka mpya.
Bwana shukuru sana, happy new year.
You too. I say, moja kati ya watu ambao waga nafuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii ni wewe, kutokana na vile vitu ambavyo huwa unaviposti. Niliona juzi kati ulimposti mama yako, ilikuweje kwanza na ilikuwa ni wapi ile?
Ile mamangu alikuwa amekuja kwenye show yangu ya hapa Mlimani City ya hapa da. Na most of the time mimi mama yangu yani ndio furaha yangu na ndio mtu wangu wa karibu sana.
Okay. Mitandaoni, ukiwa mtandaoni huwa unapenda kutembelea kurasa za kina nani, hususan wanawake? Kurasa gani za wanawake wa Tanzania au wa nje huwa wanapenda kutembelea?
Mimi napenda kuingia kwenye kurasa ya Nandy kuweza kuangalia kama yuko wapi, anafanya nini, anajua nini. Anafanya vizuri sana. Lakini pia kwa wasichana au wa kwetu hapa pa Tanzania sana sana ni yeye, yani ni yeye.
Yeah. Kwa nini Nandy?
Nandy kwa sababu ni msanii ambaye anafanya vizuri katika nyimbo zake. Kwa hiyo mara nyingi ni vizuri kuangalia jinsi anavyofanya. Lakini pia Vanessa naye pia anafanya vizuri. Kwa hiyo napenda sana naye pia kuangalia vitu anavyofanya. Yes, lakini pia hata Ebitoke.
Yes.
Ebitoke naye pia is a comedian, pia is a girl, naye ni vizuri sana kumwangalia. Catalina Karatu yuko poa sana, lakini pia Boss Martha comedian, naye pia ni mchekeshaji wa kike ambaye anafanya vizuri. So most of them napita kuangalia na jinsi wanafanya sanaa na ili kuweza kuangalia wamefikia wapi hapa. Yes.
Okay. Kuna tamko ambalo limetolewa na serikali kuhusiana na wanawake ambao wanavaa nguo fupi au nguo ambazo ni kinyume na maadili ya Tanzania kwamba wachukuliwe hatua, na tayari serikali jana imeshatangaza wanawake wawili wasichana akiwepo Gigy Money pamoja na Sanchoka. Hawa watu wameitwa kwenye na Baraza la Sanaa Tanzania kwenda kuhojiwa. Hii wewe inakupa picha gani labda kwa wanamuziki wetu hapa Tanzania na wanamitindo?
Hiyo mimi kwa kweli nimeipenda, nimeifurahia kwa sababu imeturudisha kwenye maadili. Kwa sababu mimi nimekuwa mwalimu wa sekondari kama miaka 6 hivi. Kwa hiyo nimeona namna ambavyo watu wavai nguo zinazoishia wapi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia uwepo wa Instagram ni kubwa sana Tanzania. Unajua, nafikiri kuliko sehemu nyingine yoyote ya East Africa. Mimi Kenya nasumbuliwa sana na wachekeshaji wa Kenya. So, tuposti, naomba please do that. Na hata ukiangalia utaona MC Tricky nimemweka, Jasper Murume. Yaani wengi kwa sababu kule nani wachache. Lakini hapa mtu anaweza akawa maarufu kwa kutovaa nguo tu, kwa posti zake za havai nguo. Umeona, na ni wengi mitandao, au akiwa na umbo fulani la kuvutia basi kulionyesha. Lakini linapingana na mila zetu kama Watanzania. Umeona, mila zetu kama Watanzania hawafanyi hivyo, na ndio sababu mtu vile anavyojiposti Insta hawezi kuonekana yupo Kariakoo, sijui Mwenge, amevaa hivyo hivyo, sijui wapi. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika jamii inakataliwa. Umeona, lakini kwenye kuposti hivyo. Nguo kuna nini hivyo ilianzia kwenye mapenzi yetu, mahusiano. Unapokuwa na msichana pia kwa vizuri, au vipi? Piga picha nitumie. Kwa anaweza kapiga picha nitumie. Ila sasa hivi mpaka zile picha ambazo zilikuwa tunatumiana mtu anaposti. Yaani picha ambayo alikuwa anakutumia wewe tu, yani mwangalia la baby ameumbika. Sasa hiyo anataka hayo baby ameumbika, watu wote waseme. Na ndio maana hata serikali ikasema hapana. Na ndio maana ukiangalia ile video ya Diamond sio inapigwa sana kwenye nanilie. Na hata ukiangalia video ya Diamond na ile Fresh na Fid Q, wanawake jinsi walivyovaa unaweza ukajua hapo kanisani. Yaani umevaa magauni marefu mpaka huku, unaona? That's very nice. Yaani ile sasa ni kama imeturudisha tena kwenye mstari, mila zetu za Kiafrika na Kitanzania alafu tunaye.
Unaamini inaweza ikaathiri kwenye video? Yaani video nyingi zikaathirika kutokutazamwa sana au kutokana na mavazi ya wanawake waliovaa?
Inawezekana kabisa kwa sababu watu wengi walikuwa wameweka mpaka kwenye sehemu ya vitu wanavyopenda. Yaani mfano mtu anaweka kwamba bwana, ili video yako itazame vizuri lazima uwe na demu mzuri, demu mkali. Alafu demu lazima atakuwa aonekane hivi na hivi, unajua msichana atakuwa hivi na hivi. Umeona? Lakini wakishaona, kwa sababu wanaume kawaida hawavutii. Kwa hiyo wakishaona kwamba hata mwanamke mwenyewe amevaa maoverall, Sasa mwanaume mwenyewe basi mtu anaiangalia anaipeleka peleka mbele. Ina maana kuangalia video mpaka apende nyimbo. Yaani mfano nyimbo ambayo imetoka kwa heshima sana sana ambayo mimi na respect sana, hata waziri alipongeza sana nyimbo ya huyu nani Alikiba, Seduce Me.
Alikiba. Yeah,
Seduce Me hamna mtu kavaa bikini, hamna mtu kavaa nguo ya kuogelea, hamna watu wako swimming, hamna watu wako swimming wakana nini hivyo, kwa maana mtu ana bra na nini. Iko vile vile, lakini video yake imeangaliwa mara 10,000, sijui elfu ngapi, sijui imeendelea vizuri, mara milioni milioni na imeendelea vizuri. Kwa hiyo mimi natumai kwamba tunapobadilisha na zikiendana sambamba. Sababu kuna nyimbo zingine, nyimbo mbaya, video kali. Umeona Video kali.
Yes.
Kwa hiyo unakuta video ile labda dema anajionyesha au labda umeenda huko kwao umetafuta wasichana ambao wako vizuri. Sasa mara nyingi kama South Africa watu wengi kwenda kufanya video South Africa. South Africa wasichana kuvaa vile wanavyovaa kwao huko ni sawa tu. Yani it's okay. Umeona eh? It's okay. Lakini ile video ikija kuonyeshwa huko, ukiangalia tulikuwa tuna yale mambo tunasema au mademu mafungu kama Marekani, kama mbele, kuendelea kuonyesha kwamba utamaduni huu kwetu sisi si haupo, si sawa. Na huko kweli huko mbele ndivyo wanavyovaa, ndivyo ambavyo ni sawa. Na ndio maana hata vile video ya nanilie Diamond na yule G
Ah, Rick Ross.
Eric Lozi, wale mademu wamevaa nini, kwa sababu that's how they are, yani it's okay and to them, yeah.
Yes. Yes. Okay, hii ni kwa upande wa wanawake. Vipi wanaume? Kwa sababu tumeona nako kuna maadili yanakiukwa kwa upande wa mavazi kwa wanaume.
Yes, wanaume kwenye kuvaa kwa wanaume sio sana, lakini no, na hata mimi nilipata maswali juzi. Nilipata maswali sana juzi, nikasema Sancho ameitwa nani lakini pia Gigy ameitwa, lakini pia kuna msichana mmoja alikuwa na umaarufu sana kuvaa kutokwa na nguo anaitwa Agnesi.
Gigy Money. Yes.
Agnes alikuwa na nani amejichorachora na nini, na kuna msichana anaitwa Kim Sasha naye yupo nani.
Yes.
Lakini wakati huo unaona picha ya Idris rafiki yangu naye amevaa chupi peke yake.
Sasa
Yule ahamasishi ama ni mila ama naye aitwe ama ni nini, unajua eh?
hilo sasa nikuulize, anyway, wewe ile picha ya Idris nadhani kila mmoja aliiona, kwa wale ambao watu wanatembelea sana mitandaoni, kila mtu aliiona. Wewe ulichukulieje labda kama mwanaume sasa, maana wewe ni mwanaume mwenzetu, ulichukulieje ile picha?
Mimi niliona ni sawa na nasubiri wizara kama itasema ni sawa, kama itasema si sawa itachukulia hatua.
Unaweza ukafanya vile?
Kuvaa vile mimi yani kuvaa vile nikaonekana na nani ile vile mimi siwezi.
Hata kibiashara.
Hapana, mimi siwezi. Kweli, yani vile vile hapana.
Kwa ungekuwa labda tupate labda unamshauri Idris au pia ungemwambia kitu gani kuhusiana na ile picha maybe?
Ile mimi ni no comment kwa kweli. Yaani labda sijui wenyewe na management yao na nini, lakini no comment kwa kweli.
Okay, ya saizi kuna kuanzia mwaka jana 2017, 2018 watu wengi sana walikuwa wakisema kwamba siku hizi show zimepungua za mikoani, hata wasanii wenyewe umeona wote karibia show nyingi wanapiga Dar es Salaam, mikoani wanaenda show ni chache sana. Wengi wakidai kwamba hali kidogo ya uchumi imetetereka. Hii inaweza ikakuathiri hata wewe kwa upande wako wa comedian.
Sijui, lakini mimi nimefanya show kubwa sana Kenya. I mean ya comedy Mwanza. Tarehe 25 siku ya Christmas. Na kesho yake tarehe 26 nimefanya show kubwa sana Dodoma. Na watu wamejaa, watu wamekuja na watu wameangalia. Kwa hiyo nafikiri hii hali ya uchumi umetetereka, kuna hali mbaya au nini, pengine ni watu tu wanasema, lakini katika uhalisia nenda kafanye show. Wakija watu wawili watatu kweli tunaona. Unaweza kwenda kufanya kwa shangaa watu wakaja wakajaa. Umeona, kwa sababu burudani haina gharama. Unaona, burudani haina gharama. Ndio maana hata mkaenda kwenye sehemu ambako watu wote ni maskini sana, watoto bado wanazaliwa. Watoto bado wanazaliwa kwa sababu burudani kama mapenzi, unajua.
Yeah.
Huwa yapo tu, yani una hela, yani unajua. Kwa hiyo watu waendelee. Mimi nasema watu waendelee. Labda sema wale watu ambao tuko tunawategemea watatuita. Umeona?
Labda producer fulani alikuwa na hela nyingi sana, alikuwa ndo anaweza kumuita msanii, labda yeye ndo anaanza kuona hai nikiweka ile nitafanya nini. Kwa hiyo nafikiri huu ni wakati mzuri wa watu kutumia kampuni zao wenyewe. Mfano mimi katika show yangu ya Kenya na nani, I mean show yangu ya Mwanza na ya Dodoma, nimetumia kampuni yangu ya Pilipili Events. Nimetumia tu mimi mwenyewe. Nimechukua hela, nimepanga, nimeandika proposal, nimepata wasanii kadhaa, nimepata makampuni kadhaa ambayo yameweza kudhamini, tumefanya kitu kizuri.
Okay, nashukuru sana bwana.
Bwana, nashukuru sana.